Hamjala kiapo cha kwenda kuwa miungu watu, hamjala kiapo cha kwenda kuwa wabaguzi, hamjala kiapo cha kwenda kuwa watu wa kupendelea baadhi na kuonea wengine, lakini hamjala kiapo cha kwenda kutumia ofisi zenu kwa manufaa na maslahi binafsi. Kiapo mlichokula ni kiapo kinachobeba wajibu, ni kiapo kinachowaongoza kwenda sasa kutimiza majukumu ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa, ambayo kazi husika sio kazi ya kudumu. Sheria iko wazi. Ili uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mjumbe, lazima uwe na kazi halali inayokupa kipato, si ndio? Na kwa hiyo nyinyi wote hapa tunajua kwamba mna kazi halali zinazowapa kipato cha kuendeshea maisha, na uongozi ni dhamana ya ziada kwenye kazi hizo ambayo inakwenda kukufanya uwatumikie wenzako, kuwapeleka kule ambako mmekusudia. Sasa sitegemei kuona kundi hili leo linabadilika kuwa madalali wa viwanja na maeneo ya watu. Wilaya ya Kinondoni ina tatizo sugu la migogoro ya ardhi, na tunapokuwa na tatizo sugu la migogoro ya ardhi, maana yake tumekosa wenye viti wa kutusaidia kwenye maeneo yao kudhibiti na kuhakikisha migogoro hiyo haitokei. Lakini pia tuna changamoto kubwa ya uonevu na utapeli wa mali zikiwemo nyumba za watu wanyonge. Nyinyi wote ni mashahidi kwenye maeneo mnayoishi. Kuna wananchi wanatapeliwa na watu wajanja nyumba zao, na kwa ujanja huo huo wanatumia ujanja ujanja kuwaondosha kwenye nyumba hizo ili wajimilikishe. Kuanzia sasa nitasikitika sana, hasa nikitambua kwamba katika zoezi ambalo na mimi mwenyewe nimelishuhudia na kujiridhisha kwamba vyama vya siasa vilikuwa makini na macho kweli kweli kupitisha wagombea, ni moja wapo zoezi hili la kuwapata wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wake katika wilaya ya Kinondoni. Nitasikitika sana siku moja kuwa sehemu ya kiongozi nitayekuwa namchukulia hatua mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa sababu ya ukiukwaji wa taratibu, sheria, kanuni na miongozo halali iliyowekwa na serikali yetu kwa ajili ya kutuongoza kutimiza wajibu wetu. Niwaombe sana na nirudie sana, sisi twende tukawe chachu ya utatuzi wa changamoto za wananchi na tusiende kuwa chanzo cha changamoto kwa wananchi. Kiondoka leo, jua mna dhamana, na sisi hatufanyi mchezo hata kidogo. Dhamana mliopewa sio kwenda kupambania. Nakumbuka miezi michache kama mitano sita hapa tulikuwa tuna haha kuhangaika na wenye viti. Tulikuwa tuna haha kuhangaika na wenye viti kwa sababu wenye viti wanagomea utaratibu uliowekwa na sheria wa uzoaji wa taka. Sitegemei kuliona hilo likirudia kwenu wala likijitokeza. Mtategemea tukishauriana kwa busara, kwa hekima, kwa utaratibu ili tuyapate matokeo tunayoyatarajia. Wakati wa kiapo chenu hapa kuna mstari mmesema, mimi na hapa kuwa mwenyekiti au mjumbe wa serikali ya mtaa ndani ya manispaa ya Kinondoni. Maana yake mama hapa ni manispaa, na wewe unatimiza majukumu yako ndani ya nini? Na nani mkubwa kati ya manispaa na wewe? Sasa manispaa inakupa mwongozo, inakupa utaratibu, wewe unaweka wa kwako, wewe unakiuka sheria. Kukiuka sheria maana yake ustahili kuendelea kuwa kiongozi, maana yake utakuwa umeshindwa kuisaidia serikali, na kwa sababu wewe ndio mtu wa msingi pale chini, hatuwezi kuendelea kukaa na wewe, tutatafuta mtu anayestahili kuendelea kuisaidia serikali kuendesha masuala ya maendeleo na kuleta masuala ya maendeleo kwa wananchi. Sasa hivi wilaya ya Kinondoni tuna maeneo mengi ambayo tunarasimisha. Maeneo mengi yana changamoto, na wiki iliyopita nilikutana na kamati zile za mitaa husika pamoja na wakandarasi. Agizo langu kwenu, kazi ya kwanza mnayotakiwa kwenda kuhangaika nayo Sio kwenda kuvaa suti nyekundu na tai nzuri nzuri kama rafiki yangu Msukuma mmoja hapo nyuma. Ni kwenda kukaa na zile kamati, kujua kilichofanyika mpaka sasa, kujua kinachotakiwa na wananchi na kusimamia kuhakikisha hicho kinatafutwa. Kuna fedha zinachangwa na zinatumika hovyo kwenye akaunti. Lazima muhakikishe mnasimamia ili wananchi wawe sehemu ya maamuzi ya kutolewa kwa fedha zao kwa ajili ya zoezi la upimaji. Lakini tuna changamoto ya watu kujenga holela. Mamlaka iliyopewa dhamana ya kutoa vibali vya ujenzi ni mamlaka moja inaitwa Manispaa ya Kinondoni. Sasa hivi ofisi ya mtendaji wa mtaa na mwenyekiti na wajumbe unaona wanatoa vibali, unaona kata wanatoa vibali. Mamlaka hayo hayapo. Ni lazima mfuate taratibu na sheria. Kufanya kinyume na hapo, si tutachukua hatua, kwa sababu utakuwa unaingilia kazi isiyo ya kwako. Lakini kazi yako ni kusimamia, kuhakikisha kila anayejenga kwenye eneo lako anajenga kwa mujibu wa sheria, na kwa hiyo kujiridhisha kama ana vibali vinavyomruhusu kufanya nini? Jenga.
Sahau hilo, wakazigeuza ofisi za serikali za mitaa kuwa vyanzo vya mapato, kuwa maduka, na bila kujua kwamba wanaohudumia na wananchi wao ambao walikuwa wamewachagua kushika nafasi zile. Kwa hiyo walipaswa kuwahudumia kwa hekima, kwa busara na bila kuvunja sheria. Kwa kusahau hilo, tumekuwa na migogoro mingi sana ya ardhi ambayo imetokana na matumizi mabaya ya mihuri ya wenyeviti. Lakini pia huduma kwa wananchi kwenye mitaa zilikuwa zinauzwa. Mwananchi hagongewi muhuri kwenye karatasi yake aidha utambulisho au nyingine mpaka atoe pesa. Na wakasahau pia kwamba walikula kiapo kabla ya kufanya hiyo kazi. Awamu hii hatutavumiliana kwa hilo. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba hamna vishoka waliobaki humu ndani. Tumebaki na watu waaminifu, watu wanaozingatia kiapo walichokula, watu wanaozingatia shughuli zao. Jumatano mtakuwa na mafunzo namna gani mtafanya hizo kazi. Imani yetu kwamba timu ya sasa itakuwa ni timu inayosaidia serikali kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na kupunguza manunguniko ya wananchi, kupunguza kero za wananchi badala ya kuziongeza. Mwananchi anatoka kwenye mtaa anakuja moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa wilaya, lakini swala analokwenda nalo kwa mkuu wa wilaya lingeweza kupata suluhisho kwenye mtaa na likaishia kule. Lakini walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu kwenye mitaa, wenye viti wa mitaa wenyewe wanahusika kuleta changamoto kwa wananchi. Wanaona kule hawezi kusaidiwa, aje kwingine, labda kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko wa wenyeviti. Sasa hivi hakuna mchanganyiko wa wenyeviti.
Isa Mawala, mwenyekiti mpya wa serikali ya mtaa wa Tegeta. Maagizo tuliopewa ndiyo maagizo ambayo anayotoa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa DC amechukua maagizo ya Mheshimiwa Rais na pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kutuasa sisi, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi sana za migogoro ya hapa na pale kwa wenye viti waliopewa dhamana katika maeneo mbalimbali. Lakini sisi kwa sababu ndo tumekuja na taswira mpya, tumekuja ndo wenye viti wapya, ndo tunaanza, tunataka kuanza majukumu. Hivi leo ndo tumepata kiapo kwa mara ya kwanza. Tunaamini tutajifunza mengi ya wenzetu waliopita na kuyafanyia kazi na kujirekebisha ili tuweze kwenda kasi nzuri inayofanana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Changamoto ziko nyingi kwa wananchi. Wananchi wanahitaji huduma bure. Sisi ndio wenye viti wenye dhamana ya mitaa. Kwa hiyo tutahakikisha changamoto za kutoa huduma stahiki kwa wananchi wetu zinaenda ipasavyo kulingana na usimamizi wetu kama wenye viti wa mitaa husika.
Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.